Tena hichi ni kipindi chetu kile kipendacho, ni zoezi lile lile tunaendelea katika zoezi letu lile la kutandika mpira wa maji. Leo kwa kweli ni amazing, siku ambayo wamejitokeza kwa wingi wananchi, wanataka kuhakikisha maji yanatoka. Leo niko na vijana wengi hapa, lakini kwa haraka haraka nipo na mgombea mmoja wapo wa zamani wa Chama cha Mapinduzi, kwa chama kile kile. Ndugu yangu, hebu niambie, kutokana na hili tukio la leo unalisemaje?
Nafikiri tumefika kwa ujio mzuri. Tuna uhakika kwamba watu wamejitokeza, kwa hiyo tumefurahi sana kwa maendeleo haya. Endapo tutapata maji tutafurahi sana.
Wacha bwana.
Yeah.
Lakini kwa haraka haraka wewe unaweza kuieleza vipi serikali hii sasa hivi?
Kwamba serikali watuangalizie kidogo kwamba kama tunafanya maendeleo wananchi kujitoa, na wao pia serikali wao wanafanya kwa mwamko kwa haraka kupata maji.
Sawa sawa. Je, we mwenyewe tatizo hili la maji limekuchukua kwa muda gani?
Hii tatizo tunalo ni wakati mrefu sana, lakini zaidi ya miaka kama 5, 10 ambao tunao kwa usumbufu wa maji. Kwa na imani kama tutaweza kufanikiwa kwa mwaka huu sasa, kama tutapata maji itakuwa ni neema sana.
Jamani, kama mlivyomsikia huyu naye alikuwa ni mdau mmojawapo wa kuchukua madaraka katika kijiji hiki, lakini leo amekuwa mmojawapo katika kuhakikisha maji yanatoka katika kijiji hiki. Leo nakwenda naonana na wale ambao kwa kweli ni wadau namba moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, habari za leo ndugu yangu?
Habari za leo njema.
Ehe, naona tukio hili wananchi wamejitokeza kwa wingi katika eneo lako hili. Nini hasa ambacho unaweza kaelezea kipindi hiki cha Jicho Langu?
Jambo kubwa zaidi ni kwa ajili ya shughuli nzima ya maji, kwa sababu maji yalikuwa ni shida sana ndani ya hiki kijiji chetu. Kwa maana hiyo, baada ya kupewa tu fursa ya kuletewa mabomba, wananchi wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kukamilisha hili zoezi la maji, waweze kupata maji kwa ajili ya matumizi.
Lakini changamoto hii wewe umeanza kuipambana nayo kwa muda gani?
Toka nilivyoingia madarakani nadhani takriban nina miaka 6 sasa hivi bado nahangaikia hili swala la maji. Nadhani sasa hivi tumeshafikia kwenye hatua za mwisho sasa hivi kuwa tumeweza tukakamilisha hili zoezi zima la maji.
Lakini wewe mzaliwa hapa hapa
Mimi ni mzaliwa wa kijiji hiki ndio.
katika kijiji hiki, bila shaka mlikuwa na chanzo cha maji. Vipi kukielezea hicho chanzo cha mwanzo cha maji?
Vyanzo vya maji tulivyokuwa navyo, nadhani tulikuwa tumeshaanza navyo toka mwaka 1982. Ili zoezi zima tulijaribu kulihangaikia kipindi hicho. Tunaweza tukasema ni miundombinu za maji ndio hizo ambazo kidogo zikawa zimeshaharibika, tukawa tunapata shida kubwa ya maji.
Je, ili wanaloliongea wananchi kwamba ilikuwa ni mtu anaweza kaoga mara moja katika miezi au mara moja katika wiki, ni kweli?
Ni kutokana na uhaba wa maji tuliokuwa nao, na ni kweli siwezi nikakataa hili zoezi zima, kwa sababu hata mimi mwenyewe kama kiongozi wao nilikuwa nalitambua. Tukunjulue hapa.
Jamani, kama mlivyomsikia mwenyekiti anazungumzia hili tatizo lilikuwa ni tatizo kubwa sana katika kijiji hiki, na huyu bwana anakueleza kabisa katika changamoto ilikuwa inamfanya asilale ni changamoto ya maji. Leo hii yeye amekuwa ni mmoja ambaye anabeba bomba, anatoa mtaru, anahakikisha usafi, anahakikisha watu wamejitokeza kwa wingi na kazi kama mnavyoiona inaendelea. Lakini hebu kwanza tuendelee na huyu mwenyekiti. Changamoto ya maji imepelekea je, mji huu usijengeke? Je, ni chanzo hiki cha maji?
Ni kweli na yenyewe inaweza ikawa imeshachangia, kwa sababu nguvu kazi, ukitaka kuangalia maji ni uhai kwa kila kiumbe chochote kile kinachoweza kutumia maji. Kwa maana hiyo, hili na lenyewe ni changamoto mojawapo. Baada ya kuona tuna uhaba mkubwa wa maji, limetuletea athari kubwa, hata ujenzi ulikuwa ni wa gharama kubwa kwa ajili ya kukosa maji.
Baada ya kutandika haya mabomba, tarajio lako maji haya yataanza kutoka lini?
Zoezi zima naamini tutalifanyia majaribio ndani ya wiki hili hili. Tutahakikisha ya maji, tuangalie uwezekano wa kama yatakuwa na presha ya kutosha, inawezekana ndio likawa hitimisho la kuweza kumaliza changamoto ya maji.
Nini wito wako kwa serikali hii ya Mama Samia?
Wito wangu mimi niombe tu kwa kutaka kuwaelezea wananchi wa kijiji cha Nanyala tufungamane na tuendelee kufanya shughuli za maendeleo kutokana na maagizo ya serikali kama jinsi wanavyoweza kuagiza, ili tuweze kupambana na zoezi zima la maendeleo ili kuweza kukomesha uhaba huu wa maji ambao ndo tunaohangaika nao.
Jamani, asante sana mheshimiwa mwenyekiti. Kama mlivyoona jamani, watazamaji wa kipindi kipendacho cha Jicho Langu, wananchi kwa kweli wako bega kwa bega na mwenyekiti wao, na kwa kweli kazi inaenda moto moto, na kama alivyosema yeye mwenyewe, anasema maji haya anataka kuhakikisha ndani ya wiki moja watu wanapata maji. Kwa hiyo ndugu yangu, ambatana na mimi katika kipindi kijacho ili ushuhudie katika kipindi hiki nini kinachoendelea katika kijiji hiki cha Nanyala. Hapa ni mtangazaji wako wa kawaida Matola Video Center na mtangazaji wako Raha Matola katika kipindi cha Jicho Langu katika televisheni yako muipendayo Matola Video Center. Asanteni sana.